Online TV.
Samile ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Shirika la Viwango Tanzania. Shirika la Viwango Tanzania leo tuna zoezi la kuteketeza bidhaa hafifu ambazo zimepatikana katika masoko mbalimbali yaliyopo kanda ya kati, ambapo ni katika mikoa ya Tabora, Dodoma na Singida. Bidhaa hizi ni za vyakula na vipodozi. Vilipatikana katika maduka vikiwa vinauzwa huku vikiwa muda wake wa matumizi umekwisha na baadhi ya vipodozi vilikuwa havijasajiliwa. Kwa hiyo leo kama shirika tumekuja kuviharibu bidhaa hizi kwani hazifai kwa matumizi ya binadamu. Na hili ni zoezi endelevu tumekuwa tukifanya katika mikoa mbalimbali, na leo tuko hapa Dodoma katika dampo hili la Chidaya ndio tunateketeza bidhaa hizi. Na tukitoka hapa tutaenda katika kanda nyingine kuteketeza bidhaa kama hizi ambazo ziko sokoni. Na natoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma au Tabora na Singida, kwa hasa wale wauzaji waache kuuza bidhaa ambazo ni hafifu au zilizo muda wake wa matumizi ambazo umeshakwisha, ni hatari kwa afya za binadamu. Na vile vile kwa wale wauzaji wa vyakula na vipodozi wahakikishe kwamba wanasajili bidhaa hizo na Shirika la Viwango Tanzania. Kama mnavyoelewa, sheria ya fedha namba 8 ya mwaka 2019 ilihamisha majukumu yaliyokuwa yanafanywa na iliyokuwa Mamlaka ya Chakula na Dawa kuletwa TBS. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya usajili wa vipodozi na vyakula na usajili wa maghala ambayo yanatumika katika kuhifadhi bidhaa hizo za vyakula na vipodozi. Kwa hiyo walitumia Shirika la Viwango kuhakikisha kwamba wanasajili na wanahakikisha kwamba bidhaa hizo ni salama kwa matumizi ya binadamu.
Naitwa Domisia Nurtahala, ni mkaguzi kutoka Shirika la Viwango Tanzania kanda ya kati Dodoma. Bidhaa hizi tunazoteketeza leo ni bidhaa za vipodozi ambavyo vina viambata sumu kama vile madini tembo, zebaki na hydroquinone. Viambata sumu hivi vina madhara makubwa sana kwa binadamu ambavyo vinaweza kusababisha kansa ya ngozi, na vikitumika sana hasa kwa wanamke vinaweza vikaharibu mfumo wa uzazi, kwa ikapelekea mtumiaji akashindwa kuendelea na uzazi. Pia tunateketeza kuna bidhaa za vyakula ambavyo vimeisha muda wake. Katika sayansi ya kawaida, bidhaa yote ikishaisha muda wake wa matumizi haiwi tena chakula, isipokuwa inakuwa ni sumu. Hivyo tunawaasa Watanzania wote pale wanapoenda sokoni kununua bidhaa hizo, wao wanaangalia tarehe ya kuzalishwa na tarehe ya kuisha muda wa matumizi ya bidhaa hizo ili kuepuka madhara ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na tatizo la bidhaa hizo kuisha muda wa matumizi. Pia tunawaasa Watanzania wote kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote yule anayeweza kuuza bidhaa au vipodozi vyenye viambata sumu ambayo sasa hivi kama Shirika la Viwango Tanzania tulishatoa maelekezo na viambata sumu vyote ambavyo havitakiwi kuwa kwenye vipodozi ambavyo vinazalishwa ndani ya nchi au nje ya nchi.
Lazaro Henry Msasalaga ni mkurugenzi wa udhibiti ubora Shirika la Viwango Tanzania. Niko hapa Dodoma kwa ajili ya vikao vya kamati ya Bunge, lakini basi kwa sababu kazi zinaendelea, leo tumekuja hapa dampo la Chidaya kwa ajili ya kuteketeza bidhaa kama mnavyoona hapa nyuma yangu. Bidhaa zinazoteketezwa ni za thamani ya milioni 40. Na kama shirika sio kwamba tunafurahia kuteketeza bidhaa, lakini wajibu wetu ni kulinda afya za Watanzania na ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa siku ya leo ni kwamba tumejipanga vizuri nchi nzima kupitia ofisi zetu za kanda zote sita, na kwa hiyo kila wiki tunashughulikia aina fulani ya bidhaa na zoezi hili litafanyika na ni endelevu. Kwa hiyo tunapenda kuwaelimisha wafanyabiashara mbalimbali ili tuweze kuepuka hizi hasara ambazo tunazipata. Basi tuhakikishe kwamba vipodozi ambavyo tunaviuza ni vile tu ambavyo vimesajiliwa na vimeruhusiwa. Orodha ya vipodozi ambavyo vimezuiliwa kuuzwa hapa nchini imetolewa kwenye mtandao tovuti ya shirika. Kwa hiyo wapitie kwenye tovuti ya shirika kufahamu vipodozi vyote ambavyo haviruhusiwi kuuzwa katika soko la Tanzania ili waepuke hasara ambazo wanaweza kuingia. Lakini tunaona pia upande wa vyakula vingi ukiviangalia ni vya watoto. Tusipochukua hatua hizi za msingi kabisa, ni kwamba tutakuwa hatuandai taifa letu hapo baadaye, kwa sababu watoto wetu watakuwa wanatumia vyakula ambavyo ni hatari kwa afya zao, na hivi watakapokuja kuwa watu wazima watashindwa kulijenga taifa hili. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni vizuri Wenye maduka wawe wanauza maduka ya jumla, maduka ya rejareja, waweze kufuatilia mara kwa mara bidhaa walizonazo katika maduka yao, kutambua zile bidhaa ambazo zinakuwa zinakaribia kuisha muda wake, waweze kuziondoa mapema, kama ni kuuzwa ziuzwe kabla ya muda wake kuisha. Lakini kama wanagundua kwamba wamechelewa kuzitoa, basi waziondoe na wasiziuze, na ikiwezekana waweze kuwasiliana na sisi, tutazichukua kwa utaratibu mzuri kabisa bila hatua zozote za kisheria, ili tuweze tukaziteketeze kama ambavyo tunateketeza hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.